Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Chama cha mabaharia nchini TASU kimesema ili mabaharia waweze kufanya kazi zao katika mazingira yaliyobora, wakati sasa umefika wa kufanya mabadiliko ya katiba ya chama hicho ambayo yataweza kutatua changamoto zilizopo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na wajumbe mbalimbali wa chama hicho wakati wa mkutano mkuu wa kujadili na kupitisha katiba ya TASU ambayo ndio itatoa mwelekeo katika kukiendeleza chama na wanachama wake.
Kuna changamoto nyingi ambazo katika tasnia hii ya ubaharia. Changamoto mojawapo ni elimu, ustawi wa mabaharia, lakini pia na kina mama. Huwezi kuwa na mabaharia. Kwa mfano Uingereza, asilimia 97 ni mabaharia wanaume, asilimia 3 ni baharia kina mama. Kama unavyoona katika wajumbe waliokuja hapa, kuna kina mama wengi katika sekta ya baharia. Kwa hiyo katiba yetu lazima iwe na demokrasia, lazima iwe na mihimili mizuri ya kuweza kusimamia elimu na kuweza kusimamia ajira ya hawa mabaharia ambao ndio wanachama wetu.
Sababu ya kusababisha tufanye marekebisho ya katiba, katiba inahitaji iendane na wakati. Sasa hivi mambo yamebadilika. Sasa hivi tunapozungumzia ubaharia lazima uende shule. Zamani ni kweli ubaharia ulikuwa ni wa kwenda bila kusoma darasani, unaenda kujifunzia kazi melini, lakini sasa hivi huwezi kupanda meli bila shule. Sasa hii katiba yetu ikawa bado haijakaa vizuri, na isitoshe sisi kuna nafasi ambayo tunakosa kwa wadau kutoka nje ya nchi. Kuna inaitwa ITF, International Transport Workers Federation. Hawa ni washiriki wenzetu ambao wafania ubaharia duniani, lakini sasa wanashindwa kutupa nani mchango wa ajira pamoja na training kwa ajili ya mabaharia Tanzania, kwa sababu wakiangalia sema katiba haijakaa vizuri.
Tunahitaji tupate wanawake wengi, ili wanawake tuko nyuma kwenye elimu, tunahitajika zaidi, yani tuelimishwe.